Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Joto la klabu bingwa Afrika bado limeendelea kubwa hasa kwa vilabu kutoka Tanzania na maanisha Simba Sport Club pamoja na Young Africans. Simba Sport Club wameelekea Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa kuwavaa Primeiro de Agosto kutoka pale Angola, lakini Young Africans wameendelea kubaki kule Avic Town wakifanya mazoezi mazito kwa ajili ya kuwavaa AL Hilal. Sasa kocha msaidizi wa Young Africans Cedric KAZE amesema kuwa wao na AL Hilal wana asilimia 50 kwa 50 ya kufuzu kwenda kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League. Cedric KAZE amesema kuwa wamewatazama AL HILAL kwenye mchezo wa kwanza, wakawatazama pia kwenye mchezo wa pili wa CAF Champions League na kuona kabisa wapo sawa na asilimia 50 kwa 50 ya kufuzu kwenda kucheza hatua ya makundi. KAZE pia amesema mchezo dhidi ya ZALAN walikuwa wafahamu ZALAN kipindi wanapangiwa nao, lakini kipindi cha kwanza kilitosha kuwasoma ZALAN na kipindi cha pili wakapata matokeo. Lakini amesema kuwa japokuwa ZALAN haiwezi kutoa kipimo sahihi kwa Young Africans kwa sababu haikuwa vizuri, hivyo wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanawavaa AL HILAL na kupata matokeo ambayo yatawasaidia kwenda kucheza hatua ya makundi. KAZE amesema pia Young Africans inatakiwa kuboresha baadhi ya maeneo ikiwemo safu ya ushambuliaji ambapo wanapata nafasi nyingi lakini wanakosa pia magoli mengi na wanafunga machache. Sasa kwenye hatua inayofuatia inatakiwa kila nafasi unaoipata unaitumia. Huyo ni Cedric KAZE, kocha msaidizi wa Young Africans. Yanga watashuka uwanjani Oktoba 8 kucheza na AL HILAL kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kisha watakwenda kucheza Oktoba 15 kule Sudani mchezo wa marudiano, na ikiwa atashinda michezo hiyo basi atakwenda hatua ya makundi ya CAF Champions League. Huyu hapa Cedric KAZE.
Tumevuka hatua ya kwanza wakati tuna draw kucheza na ZALAN, ni timu yenye tulikuwa hatufahamu hata kidogo. Kipindi cha kwanza cha mechi ya kwanza ni kipindi chenye tumetumia kuangalia tunacheza na timu ya aina gani, ina attack aje, ina defend aje. Kwa hiyo lakini siwezi nikatoa assessment ya Yanga kwenye hiyo mechi juu naamini kama opponent hakukua kwenye kiwango chenye kinaweza kunipatia assessment yenye iko sahihi juu ya timu yangu. Lakini kitu kizuri ni kufuzu hatua ya kwanza, na hicho ndio kitu muhimu. Sasa hivi tunaenda ni kweli kucheza na AL HILAL. Naamini kama ni mechi yenyewe sisi wote tuna chance ya kuqualify. Tumeangalia mechi zote mbili, mechi ya kwanza ya waliochezea Ethiopia na mechi ya marudiano. Naamini kama tuko 50-50. Sisi wote tuko na chance. Ni mechi yenye itakuwa decided kwa details ndogo ndogo, na pia naamini kama kuna kitu chenye sisi wenyewe inabidi tubadilike kidogo. Ni kuna wakati tunacheza tunakosa magoli mengi wala tunakosa opportunities mingi za kufunga katika mechi za vile. Ni mechi zenye ziko tight, inabidi kila opportunity unapata uimalizie, wala hata ukipata mbili umalizie moja, lakini na pia ni kukuwa makini kwenye hizo dakika 90 za mechi ya kwanza na dakika 90 za mechi ya pili.
Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari zote za michezo na burudani kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunakuwekea mijadala mbalimbali ya kimichezo. Bye bye.